Biashara na matumizi ya dawa za kulevya ni moja matishio ya kiusalama ndani na nje ya nchi, hasa ukizingatia kuwa watoto na vijana wenye umri kati ya miaka 9 hadi 45 ndio kundi linaloathiriwa zaidi na dawa hizo.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumefanya operesheni maalum za kimkakati na kufanikiwa kukamata jumla ya kilogramu 799.
Hata hivyo, Kanali Burhani ameeleza jinsi walivyofanikiwa kukamata pisi 300 za shisha.
Mara baada ya kukamatwa kwa shisha hizo, zilifanyiwa uchunguzi wa kitaalamu katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali na kubaini kuwa ndani yake kuna kemikali mbalimbali ikiwemo na kubainika kuwa ndani yake kuna kemikali mbalimbali ikiwemo kemikali ya butofenin ambazo zinapumbaza akili ya mtumiaji.
Aidha, Kanali Burhani amebainisha katika operesheni hiyo mamlaka imefanikiwa kuvunja rekodi yake ya mwezi Januari.
Dawa hizo zingefanikiwa kuchepushwa na kuingia mtaani, zinaweza kutengeneza kete milioni 27, wakati idadi ya watu wote wa Unguja na Pemba ni milioni 1.8 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kete hizo ukigawa kwa idadi ya watu unapata wastani wa kete 14 kwa kila mtu aliyopo Zanzibar.
Baadhi ya wananchi wa visiwa vya Zanzibar wamesifu juhudi za mamlaka hiyo katika mapambano dhidi ya mihadarati.
Wameyadhibiti asilimia 99.9. Bado asilimia chache tu, na hizi asilimia chache hizi ambazo zilikuwa zimebakia hizi hazijakamilika, kwamba kuna watendaji ndani ya kitengo hichi si waaminifu. Lakini wangekuwa wana uzalendo na moyo wao kwamba wanaumia ni watoto wetu, wanaumia ni jamii yetu, wanaumia ni nguvu kazi ya mwakani, wangesema kwamba nafanya kwa usimamizi kama China.
Wanadhibiti siri ya mwenye kwenda kusema, na vile vile dunia hii si ya tupu. Na wale wanaosema akipatikana ushahidi, akikamatwa yule chochote ajaliwe, utizame kama atakuweko hawa.
Mamlaka hiyo imesema itaendelea kusambaratisha mitandao mikubwa na midogo ya uhalifu wa dawa za kulevya. Kutoka Zanzibar, Tumwa Saidi, Azam News.